Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko jijini Dar es Salaam, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameviagiza vyombo vyote vya usalama vihakikishe watu wote waliokwama ndani ya jengo lililoporomoka katika kata ya Kariakoo jijini Dar es Salaam wanaokolewa huku mali zao zikilindwa. Ametoa agizo hilo Jumamosi Novemba 16 mwaka huu 2024 baada ya kushuhudia juhudi za uokoaji zinavyoendelea baada ya jengo la orofa 4 kuporomoka katika eneo la Kariakoo. Akizungumza baada ya kukagua juhudi za uokoaji katika eneo hilo kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Majaliwa amesema hadi sasa watu 40 wamejeruhiwa ambapo 33 wameruhusiwa na 7 wanaendelea na matibabu na mmoja amefariki dunia. Ndugu zangu, nimekuja kuona hali ya uokoaji inavyoendelea na kutoa pole kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan. Pia ninawashukuru wananchi kwa ushiriki wenu tangu tukio hili lilivyotokea, alisema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Pia Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kuwahakikishia Watanzania kuwa kazi kubwa ya uokoaji inaendelea na vyombo vyote vya ulinzi na uokoaji vipo katika eneo hilo, hivyo amewataka waendelee kuwa na subra. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amemwelekeza Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Daktari Jim Yonazi kusimamia uchunguzi ili kubaini chanzo cha ajali hiyo. Wataalamu mnaohusika na masuala ya ujenzi, fanyeni ukaguzi wa ujenzi wa majengo unaoendelea. Waziri Mkuu amesisitiza kwamba kazi ya uokoaji itaendelea hadi kuhakikisha anatolewa hadi mtu wa mwisho. Nikiwa hapa nimeona mtu mmoja ametoka na amesema wenzake wapo chini. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amewatembelea majeruhi wa ajali hiyo waliolazwa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.